Sijui kama umekasirika, usiongee kistaarabu. Mama mmoja alikuwa anaongea na shetani kwenye nyumba yake, anaongea akimaanisha, anaenda sebuleni, anamwambia shetani, nimekuchoka. Anaenda tena chumbani, anamwambia humu nimekuchoka. Anaenda jikoni, anamwambia nimekuchoka. Anaenda bafuni, anamwambia nimekuchoka. Anaenda chooni, anamwambia hata huku nimekuchoka. Akazunguka kila kona ya nyumba yake, akamwambia ninakupa notisi ya madakika, ama zako ama zangu, hii nyumba amepata mwenyewe. Yesu ni mmiliki wa nyumba hii, hautakiwi kutawala humu, hautakiwi kuishi humu. Leo ninakuondoa kwa jina la Yesu, toka! Nikasema huyu mama sio wa kuchezewa, anamaanisha anachosema. Geukia jirani yako mwambie be serious, be serious. Hata kama hajui Kizungu mwambie be serious. Mwambie maanisha, maanisha, maanisha. Sema maanisha, maanisha, maanisha. Sema shetani, pepo wa umaskini, nimekuchoka, siwezi kuvumilia tena, haiwezekani mwaka huu, siwezi tembea na wewe, sitaki urafiki na wewe. Wewe roho ya umaskini ambayo unaninyanyasa, leo ni mwisho. Toka, toka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, leo hii niko kinyume na usingizi wa umaskini. Zungumza nao, sema niko kinyume na usingizi wa umaskini. Kila roho inayonilaza usingizi leo naikataa. Achia ubongo wangu, achia akili zangu kwa jina la Yesu. Kila hewa ya usingizi inayorushwa ili ikutane na mimi leo naikwepa.
Toka umaskini, toka uchawi, toka mazingaombwe, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia maisha yetu. Wewe roho ya kuzimu, wewe unayezuia biashara, wewe unayezuia mafanikio, wewe unayezuia maendeleo, wewe unayezuia roho inayozuia, leo tunakuangusha chini kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu kukemea katika jina la Yesu. Unaizuia maendeleo, unaizuia mafanikio, toka kwa jina la Yesu. Wewe unaizuia pesa, toka kwa jina la Yesu, na kupinga kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho ya umaskini, roho ya manyanyaso, leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya umaskini achilia kwa jina la Yesu. Tokea, kemea, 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 toka umaskini, toka uhitaji, toka, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Magonjwa king'ang'anizi, magonjwa king'ang'anizi, kazi za kuzimu, magonjwa king'ang'anizi, leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu kazi zenu.
Umaskini acha katika jina la Yesu.
Ewe umaskini toka! Wewe unayezuia baraka, wewe unayepambana kwa siri, leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Acha watu wa Mungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Tunaharibu kazi zako, tunaharibu miradi yako. Wewe unayepambana kwa siri, wewe uliyefunga maisha yetu ili tusiendelee, ili tusifanikiwe, ili tusiinuke tena, ili tusibarikiwe, leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Wewe uliyenifunga miguu, toka kwa jina la Yesu. Wewe uliyefunga kazi yangu, toka kwa jina la Yesu. Wewe uliyeharibu kazi, toka kwa jina la Yesu.
Wenye magonjwa king'ang'anizi, leo ni mwisho, leo ni mwisho,
Kwa jina la Yesu, roho ya umasikini, achia, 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 achia kwa jina la Yesu.
leo ni mwisho, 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 leo ni mwisho,
Hizo pingu za umasikini tunazikata kwa jina la Yesu. Hiyo minyororo ya umasikini tunaikata kwa jina la Yesu. Alama za umasikini, Ni tiba inaingia, hiyo ni dawa inaingia, hiyo ni afya katika mifupa yako.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Waliochukua nywele zako hawarudishe kwa jina la Yesu.
Rudisha.
Waliochukua kumbukumbu zako wasirudishe Hapo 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 hapo.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Huyo tayari, huyo tayari. Leta hapa, leta hapa, leta hapa. Huyo aliyechukuliwa nywele zake, huyo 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 huyo, rudisha. Shakuntantarababusa.